Yes, so hali gani mdau na mfuatiliaji wa Mapro TV, karibu sana katika segment ya kimichezo ambapo tunachambua sajili zinazoendelea katika vilabu vyote ambavyo vinashiriki Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa maana ya NBC Premier League kuelekea katika msimu mpya wa 2025 2026, bila kusahau mashindano ya kimataifa ambapo Young Africans na Simba Sports Club zitakuwa ni wawakilishi kwa upande wa CAF Champions League kwa msimu huu unaokuja. Leo hii bwana, nakuletea kikosi cha Young Africans, wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na ni kwa nini imekuwa ni moja kati ya sajili tishio sana kimataifa kwa sasa kulingana na wale wachezaji ambao wamebakia, lakini pia wale wachezaji wapya ambao wanakwenda kujiunga na hawa ambao walibakia katika timu hiyo, na nitakuchambulia kiundani ni kwa namna gani sasa mfumo utakavyokuwa ili kuhakikisha kwamba timu hii inakwenda kufanya vizuri zaidi kimataifa. Kama unafahamu kwamba Young Africans wameweza kumwondoa ama kumalizana na kocha mkuu Fadlu, kocha mkuu Miloud Hamdi ambaye alikuwa amejiunga na klabu ya Yanga kutokea kule Singida Black Stars, na baada ya kumalizana naye waliweza kumsajili kocha mpya ambaye anafahamika kama Romain Folz ambaye ni kocha mwenye uzoefu mkubwa sana wa mashindano ya kimataifa, kwa sababu Romain Folz pia amewahi kupita katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia aliwahi kuwa katika klabu za vijana kwa nchi za Ulaya. Niliona kule historia yake pia, hata Hispania alishawahi kufundisha, lakini pia aliwahi kufundisha nchi kama Ureno. So ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ana uzoefu, lakini pia anaifahamu fika pia soka la Kiafrika, kwa sababu kocha kufika ama kupita katika klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns ni moja kati ya experience kubwa sana, na ni kitu ambacho kinampa thamani na ukubwa wa aina yake kuhakikisha kwamba pengine Young Africans wanaweza wakawa katika mikono salama. Lakini pia tumeona pia kuna assistant coach ambaye ni kocha msaidizi Rodriguez, pia ni moja kati ya makocha hodari, makocha ambao wamewahi kupita katika sehemu nyingi sana. Rodriguez amewahi pia kupita katika academy ya Atletico Bilbao, Boca Junior, lakini pia ni kocha ambaye alishawahi kufundisha kule Ghana. Kwa hiyo pia naye ana experience kubwa sana kwa upande wa soka la Kiafrika, na hivyo itakuwa ni combination mzuri sana kati ya Rodriguez pamoja na Romain Folz kuhakikisha kwamba wanatengeneza benchi la ufundi lenye mikakati thabiti ya kupambania timu kimataifa zaidi licha ya ligi kuu ama mashindano ya ndani kufanya vizuri kwa siku zote. Lakini sambamba na hayo bwana, kuna ujio wa Musa Balla Conte. Ni mchezaji hatari, ni mchezaji ambaye ametoka kule CS Sfaxien ambayo inashiriki ligi kuu ya kule Tunisia. Ni mchezaji ambaye amekuwa tunu kwa timu nyingi sana. Niliona miongoni mwa klabu ambazo ziliweza kumtafuta ama kuhitaji huduma yake ni pamoja na klabu ya Al Hilal ya kule nchini Sudan, lakini ndio hivyo tena, Young Africans mkono ulikuwa mrefu zaidi, na pengine yeye mwenyewe mchezaji pia ameona performance ya Young Africans na kuamini kwamba pengine siku kadri ya siku zinazidi na kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia mtu kama Musa Balla Conte katika eneo la kati, mwalimu atakuwa anachagua sahihi zaidi, kwa sababu pale tunamuona pia kuna Mudathir Yahya Abbas ambaye yupo pia katika eneo la kati, lakini pia kuna Duke Abuya. Kwa hiyo nafikiri uwepo wa Musa Balla Conte utamfanya mwalimu aweze kuchagua namna gani bora ya kucheza na wachezaji hawa, pengine atawatumia wawili kama namba 8 vivuli, alafu Musa Balla Conte atabaki pale katika namba 6 kuhakikisha kwamba anaweza kufanya ile attacking midfielding ama pia anaweza akafanya kama defending midfielding wakati mmoja, lakini pia uwepo Wa namba 10 pale juu, ambako kwa sasa tunamtamania ama tunaona jicho litakuja kwa Lassine Kouma ambaye pia ni ingizo jipya kutoka kule Stade Malien, ambaye kwa sasa amesajiliwa pia na klabu ya soka ya Yanga. Itafanya hii combination iwe kubwa kati ya viungo wa kati kufanya kazi mbili kwa pamoja. Wanaweza kusaidizana kama defensive, lakini pia wanaweza kusaidizana kama attackers. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kwa namba 10 ambayo inasimama pale mbele kuwa na mapokeo ya urahisi wa mpira, kwa sababu endapo mwalimu atakuwa anachezesha hao viungo wawili kama namba 8 na 2 na Moussa Balla Conte atasimama sita, inakuwa ni kama triangle ambayo itasaidia mapokezi ya mipira kutoka hapa kati kuelekea katika eneo la ushambuliaji, ambapo kwa upande huu wa namba 10 itakuwa ni rahisi zaidi kuchukua mipira kutoka katika namba 8 hizi ambazo ziko mbili na zinasaidizana katika defensive, lakini pia katika attacking. Kwa hiyo itakuwa ni timu ambayo inafanya vizuri zaidi kutokana na usajili ambao umefanyika. Lakini upande wa nyuma pia tumeona kuna ingizo jipya Mohamed Hussein Tshabalala, japo bado hajatangazwa, lakini inasemekana tayari amesha saini kandarasi ya miaka 2. Kwa hiyo kwa upande wa Boka kule atasimama Tshabalala sasa, na kama unavyojua bado Boka ni mchezaji mzuri, lakini kuna vitu fulani ambavyo Tshabalala navyo Boka hana. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kwa Mohamed Hussein Tshabalala kukamata eneo lile ambalo alikuwa analitumikia Boka. Lakini pia tunaona bado Israel Mwenda pia yupo ambaye pia anasaidia katika eneo lile la nyuma. Dickson Job yupo pamoja na Baka. Kwa hiyo kwa upande wa nyuma bado tuna mihimili mizuri zaidi ambayo inafanya vizuri kwa nyakati zote. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri zaidi na timu itakuwa ni bora. So nimeona ni kikosi ambacho kinaelekea kweli kupambana kimataifa, na sajili hizi za Young Africans ni sajili za kwenda kushindana kimataifa, si kupeleka timu tu kwa ajili ya kushiriki, bali ni sajili ambazo zinakwenda kushindana kikweli kweli kimataifa, na ndio maana tumeona ujio wa makocha wapya, lakini pia wachezaji ambao wameongezwa katika kikosi cha Yanga ni wachezaji ambao wana performance kubwa, lakini pia ni watu ambao wana uzoefu katika michuano ya kimataifa. So Young Africans tujiandae kuiona katika mikakati ya kuhakikisha wanafika mbali kimataifa zaidi. Ni hayo tu, tuandike kwenye comment section.